Habarini za mida tena ma producers. Leo nimekuja na somo hili jinsi ya kumix vocal na kufanya mastering. Kwa wewe ambaye unaanza na wewe ambaye uliyebobea, unaweza ukapata kitu chochote kwenye video hii. Bila kusahau naitwa Obedi Zekila. Ukishindwa sana niite Zekila. Na hii ni kwa wale wenye mic ndogo ndogo, kama wale wenye BM 800. Inaweza ikakusaidia sana. Na wewe mwenye mic yako kubwa pia na wewe inaweza ikakusaidia, kwa sababu kama mwenye mic ndogo amefanya hivi, wewe mwenye mic kubwa kwa nini ufanye kazi ndogo ndogo? Kwa hiyo inaweza ikakusaidia sana. Cha msingi kuwa pamoja na mimi mwanzo mwisho, na kikubwa zaidi gonga hilo alama la kusubscribe aisee, ili uwe unapata kila kitu ambacho nina post. Maana sasa hivi ndio nimeanza sasa. Mwanzo nilikuwa na mambo mengi mengi, lakini sasa hivi nimesha solve, nimemaliza. Sasa hivi tutakuwa pamoja. Kuwa na mimi utapata chochote. Oya, vocal ndio hii hapa, tumeshaijaza. Tujaza namna hii. Cha msingi unapojaza vocal usijaze haya mawevu makubwa makubwa sana. Yaani haya. Zingatia haya yasiwe makubwa sana na usitengeneze madogo sana, kwa sababu muda wa kufanya compressor unaweza ukacompress mpaka na mauchafu sasa, kwa sababu umefanya imekuwa, yani umefanya imekuwa madogo sana. Hebu tusikilize hii alafu tuende tukaimix sasa. Tusikilize tu kidogo hapa alafu tuanze mixing. Hii nyimbo tumeimba wenyewe. Tumeimba wenyewe, nimeimba mimi mwenyewe Obedi, aniita Majobi na Lenifo. Hebu tusikilize kidogo alafu tuanze mixing.
Oya we, nimependwa na katoto kadogo. Oya we, nimemalizwa na katoto kama mamdogo. Oya we, nimependwa na katoto kadogo. Oya we, nimemalizwa na katoto kama mamdogo. Siku hizi hata picha na post, taki kuulizwa maswali. Ili penzi bei gani? Namaliza makali. Siku hizi hata picha na posti, lakini ulizwe maswali. Nimepewa kitu gani? Ni mapenzi so uchawi, so uchawi. Ninapendwa na mtoto wa mjedae, Jeda, Jeda, na ndo maana natembea kijedae, Jeda, Jeda, Ninapendwa na mtoto wa mjedae, Jeda, Jeda, na ndo maana natembea kijedae, Jeda, Jeda.
Oya, vocal ndio hii hapo, haina mixing. Yaani nimeiweka kwenye group. Group letu ni hili hapa. Haina mixing, na hiyo vocal tumerekodia BM 800. Sijazani hiyo ni, na sio kwamba eti room yetu ni nzuri. Room yetu yenyewe ni ya ovyo. Ovyo sana. Mwamvi wa kutosha. Kuna cha magodoro wala nini. Lakini vocal ndio hii hapa.
Oya we, nimependwa na katoto kadogo. Oya we, nimemalizwa na katoto kama mamdogo.
Cha msingi ni kuzingatia muda wa kuingiza vocal. Yaani kama utayaribu kwenye vocal, usitegemee utakuja uyasawazishe kwenye mixing. Hauwezi ukaja kusawazisha kwenye mixing wakati vocal umeshaliharibu. Umeshayatimba alafu unataka uje usawazishe kwenye mixing, itakupea kazi sana. Hebu twende tukaanze kuadd plug zetu. Natumia bando ya wave. Natumia bando ya wave 8. Nadhani wengi tu tunayo. Cha kwanza hapa tutaadd compressor. CLA hii hapa. Tutaadd kwanza hii CLA. Tumia hii 2A. Itashuka kama hivi. Cha msingi hapa piga hapa off. Alafu hapa weka iwe flat mwisho. Alafu cha msingi hapa kulingana na vocal yako sasa unapoisikia. Hebu kwanza tusikilize. Tuisikie kwanza ina utofauti gani tulipoweka compressor.
Oya we, nimependwa na katoto kadogo. Oya we.
Kizima compressor,
Nimependwa na katoto kadogo. Oya we, nimemalizwa na katoto kama
tukiwasha, hata wewe mwenyewe unaona kabisa vocal yetu imevutwa. Yaani kitu kimevutwa kimeletwa nje hivi, tunakisikia vizuri. Sasa hapa cha msingi hapa hivi, hapa hivi. Hata wewe ambaye hujui Kiingereza manini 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 manini. Hapa kwenye peak reduction hapa. Click hapa, weka 60. Karibia 60 kwanza.
Oya we, oya na katoto kadogo. Oya we, nimemalizwa na katoto kama mamdogo.
Unaiona vocal yetu yani imekuwa na msawazisho.
Oya we, nimependwa na katoto
Ngoja tuizime.
dogo. Oya we, nimemalizwa
Ona.
kama mamdogo. Siku hizi hata picha na posti, sitaki kuulizwa maswali. Hili penzi bei gani? Mnamaliza makali.
Unaona, unaisikia lakini hiyo vocal ilivyokuwa. Sasa hapa punguza kidogo. Weka hata 55 sasa. Alafu sikiliza.
Oya we, nimependwa na katoto kadogo. Oya we, nimemalizwa na katoto kama mamdogo. Oya we,
Vocal imekuwa na msawazisho, alafu mwamba ameanza kuimba serious sasa. Sasa hapa la msingi kuna wengine wanasumbuka sana sijui kutafuta mafuli. Hebu ngoja ni tutumie pia hapa hapa. Chalaza tu hii hapa hapa ili watu wengi msisumbuke. Washa hii. Alafu njoo hapa kwa high pass. Labda nimeenda haraka haraka narudia. Washa hii. Njoo hapa. Kuwa hii hapa. Alafu hapa tunakata low, hapa ni low na hapa ni mid na huku ni mahigh. Kwa hiyo tunakata low kidogo kulingana na sauti yetu tunapoisikia sasa. Tusikie sauti.
oya we, nimependwa na katoto kadogo. Oya we, nimemalizwa na katoto kama mamdogo.
Hapo sawa. Lakini lazima kuna vitu tu vinalia, yani lazima kuna vitu ambavyo vinakera watu waga vipo hapa, haya mazingira haya. Huwa vinakera sana, yani mtu akisikia anasikia sauti kama vile inamchoma. Watu wengi wanasema, "Wana mimi sauti yangu inachoma." Ni hapa mzee. Cheza na hapa. Tunanyanyua hapa kuzisikiliza hizo sauti. Punguza hapa.
Oya we, nimependwa na katoto kadogo. Oya we, nimemalizwa na katoto kama mamdogo.
Sikia hivyo vitu hapo. Hebu sikiliza tu vizuri, sikiliza vizuri, utasikia hapo kama vifilimbi fulani, yani michomo michomo fulani ipo hapo.
Oya we, nimependwa na katoto kadogo.
Sasa hiyo tunafanya tunaikata. Tunafanya tunaikata. Usikate sana utaharibu pia.
Oya we, nimependwa na katoto kadogo.
Unasikia?
Oya we,
Unaisikia sauti yetu ilivyopoa? Yaani sauti imepoa kabisa. Sasa hapa ongezea sasa na diiza. Ongezea na diiza. Tusikize vocal hii tunakata tunaona.
oya we, nimependwa na katoto kadogo. Oya we, nimemalizwa na
Hii hapa.
mamdogo.
Inakata hapa.
Oya we, nimependwa na katoto kadogo.
Tuvumiliane, mashine yetu inafanya kama inazidiwa mzigo hivi. Lakini hamna noma, tutapiga kazi. Tunaendelea. Hapa tumeshatumia compressor na diza tukakata na hapa. Lakini vocal ndio hiyo. Wewe mwenyewe unaiona hapa. Tunaendelea. Tuweke chorus kulainisha sauti, yani tuilainishe hiyo sauti sasa. Tuweke chorus, tuingie ndani, tuchukue wide background vocal. Alafu hapa tuweke 15.
Oya we, nimependwa na katoto kadogo.
15 basi. Tupunguze tuweke 10.
Oya we, nimependwa na katoto kadogo. Oya we,
Yaani usifanye mambo mengi, ufanye kidogo kidogo. Usitake yani plug moja ibadilishe ibadilishe, utaharibu. Utaharibu. Yaani mimi nakwambia utaharibu. Sasa hapa cha msingi hapa kwenye vocal yetu, ngoja tuweke reverb. Tuweke reverb hapa hapa, lakini kuna siku nitakuja niwaelekeze njia nyingine ambayo waga tunatumia asilimia kubwa kuweka reverb. Tumia hii tu reverb ya wave. Hapa cha msingi piga tu 10. Weka tu 10 hapa. Nimeweka moja kudadeki. Weka 10. Usisahau kusubscribe, pia comment kama kuna kitu chochote ambacho hujaelewa unataka ujifunze. Weka hapo, mimi nitafundisha tu kwa upendo.
oya we, nimependwa na katoto kadogo.
Sikiliza tukiwa na reverb.
Oya we, nimemalizwa na katoto kando.
Like that. Yaani usitake kuweka makolokolo mengi. Haya, tunaweka dry. Tunaweka dry, tutumie tu hii mono dry. Basi tuingie ndani, tuchukue kitu kinaitwa nini hapa? Ngoja tuangalie. Hebu tutumie hata hii sweet dry.
Oya we, nimependwa na katoto kadogo.
Hebu tusikie.
Oya we, nimemalizwa na katoto kama mamdogo.
Umeisikia hiyo? Mbali kinajirudia neo, kisha set tu yenyewe inakuwa imeshasoma kabisa moja kwa moja, yani unyama sana. Sasa hapa naweka, tunaendelea. Matatizo kidogo tu ya mtandao na kadhalika. Pia usisahau kusave TANESCO, hatuna namba zao. Tunaendelea. Sasa hapa kitu cha msingi kabisa, yote haya tumefanya, lakini vocal yetu inaonekana kama iko vile vile. Kuna kitu kimoja bado. Hebu tusikilize kwanza.
Oya we, nimependwa na katoto kadogo. Oya we, nimemalizwa na katoto kama mamdogo. Oya we, nimependwa na katoto kadogo. Oya we, nimemalizwa na katoto kama mamdogo.
Sasa hapa bado hatujaweka autotune. Tuweke autotune sasa ili tuue mzigo. Mimi hapo nimemaliza mixing. Autotune hii hapa nilikuwa nimeshaweka moja kwa moja kwa sababu beat nilikuwa nimepiga mwenyewe, najua ambapo nilikuwa nimeweka. Nilikuwa nimepiga A major. Kwa hiyo hapa ni kulingana sana wewe unataka nini. Unaweza ukajaza full, lakini haushauriwi sana ujaze full kwa sababu mtu ataimba kama robot. Pia hizi hebu ngoja tuweke tu pia tuone ambavyo itakuwa. Nilipiga A major inakuwa hivi 20 hapo. Unaweza ukajaza full, mimi huwa napenda hizi kuzitoa. Na hapo huwa napenda kuweka hivi na msanii wangu namwekeaga 10 tu. Hebu tusikilize sasa yetu ikiwa na autotune.
Oya we, nimependwa na katoto kadogo. Oya we, nimemalizwa na katoto kama mamdogo. Oya we,
Sasa hapo ni wewe unaweza ukalijaza.
oya we, nimependwa na katoto kadogo. Oya we, nimemalizwa na katoto kama mamdogo. Oya we, nimependwa na katoto kadogo. Oya we, nimemalizwa na katoto kama mamdogo. Siku hizi hata picha na post, sitaki kuulizwa maswali.
Sasa hapa mimi na hizi harmony zake niliziweka kwenye group moja. Ngoja na zenyewe tuzifungue fungue.
Oya we, nimependwa na katoto kadogo. Oya we, nimemalizwa na katoto kama mamdogo.
Siku hizi hata picha na post, sitaki kuulizwa maswali, hili penzi bei gani? Namaliza makali. Siku hizi hata picha na posti, sitaki niulizwe maswali, nimepewa kitu gani? Ni mapenzi so uchawi, so uchawi, mina uchawi. Jeda, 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 na ndo maana.
Oya, akitokea hata mmoja tu aka comment, hii nyimbo nitaifanyia mastering. Maana hapa nimemaliza mixing, bado mastering. Mimi ndio waga nafanyaga hivyo. Sio unatumia maplug mengi, ni tudogo tu. Tokea hata mmoja aka comment, nitafanya mastering hii nyimbo. Tuonane baadaye. Naitwa Obedi Zekila na hii hapa ni Bukoli Studio. Mara unakuta kumbe sikusave. Unakuta kumbe huu muda wote na bwabwaja. Bwaja, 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 kumbe hata ilikuwa ile kodi.